Sengerema oye! Sijawasikia. Sengerema oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Buchosa safi! Mheshimiwa Rais, shikamoo. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Buchosa. Kwa unyenyekevu kabisa naomba nizungumze kwa niaba yao kwa sababu mimi ndio mwakilishi wao. Nianze kwanza na shukrani. Mheshimiwa Rais, tangu nimekuwa mbunge nimejua vitu ambavyo sikuwahi kuvifahamu. Lakini kikubwa ambacho nimekijua ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho naleta kwenye halmashauri yetu. Sikuwahi kuelewa. Tangu Januari mpaka April, fedha ambazo zimekuja kwenye halmashauri yangu peke yake, kwenye jimbo langu peke yake, ni karibia bilioni 2. Tangu Januari mpaka April. Na juzi nimepata bilioni 500 kwa ajili ya barabara za TARURA. Na bado juzi Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameniambia niandike, nichague kijiji chochote ambacho nataka ujenge shule ya sekondari nchi nzima. Mheshimiwa Rais, unafanya kazi kubwa sana. Inawezekana watu hawafahamu, na nataka niwaambie wananchi wa Buchosa wanaonisikia na wananchi wa Sengerema, umeleta fedha nyingi sana kwetu. Mama anasema asante sana kwa moyo kutukumbuka. Tunazo changamoto Mheshimiwa Rais. Changamoto ya kwanza, hospitali yetu ya wilaya imekamilika mwaka 2017, lakini mpaka leo hatuna madawa, hatuna vitendea kazi kwa ajili ya hospitali kuanza kazi. Tulitengea milioni 500 kwa ajili ya kununua vifaa tiba, lakini fedha hizo hazijapelekwa bado MSD ili tuweze kununua. Miaka 4 hospitali iko pale, majengo mazuri nasifiwa, lakini watu hawana mahali pa kutibiwa. Na kuomba mama, kwa huruma yako, kama ulivyotufanyia huko mambo mengine, tukumbuke pia kwenye hospitali hii. Mheshimiwa Rais, barabara ya kutoka Sengerema mpaka Nyehunge mpaka Nzera kilomita 57. Hii iko kwenye ilani ya uchaguzi kwa vipindi viwili. Mheshimiwa Rais, nakuomba, hii ni ahadi yako wewe na hayati. Nakuomba sana mama, tukumbuke kuitimiza. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi yuko hapa, nishazungumza naye mara nyingi, amesema ameniwekea kilomita 2 kati ya kilomita 57. Nafahamu changamoto ya uchumi wetu, uchumi wetu uko slow, nafahamu mama, kama itakupendeza angalau naomba hata kilomita 10 kwa kuanzia. Hilo ni ombi langu. Mheshimiwa Waziri yuko hapa na kuomba. Mheshimiwa Rais, kuna sehemu inaitwa Kanyala. Kanyala ni sehemu kama hii, kuna kivuko. Watu lazima wavuke kwenda kisiwani, wavuke kwenda kutibiwa kwa sababu hawana hospitali kwenye visiwa vyao. Pale Mheshimiwa Rais, kuna jambo la kusikitisha sana. Mheshimiwa Naibu Waziri yuko hapa analifahamu. Wale wananchi maskini wanalipa shilingi 600 kama embarkation fee, alafu wanalipa nauli ya kwenye kivuko, alafu upande wa pili wanalipa shilingi 600 nyingine. Maana yake nini? Wanalipa shilingi 1200 kabla ya nauli. Eti ile ni gharama ya uwekezaji wa TPA. TPA hawajafanya chochote pale. Wananchi wa maskini walipa shilingi 1200. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais, kwa sababu uko hapa na Mheshimiwa Waziri yuko hapa, nishaongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu na swala hili akampelekea Mheshimiwa Waziri kwamba ikiwezekana wananchi wapunguziwe angalau 600 pekee baada ya 1200. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nakuomba mwahurumie watu hawa. Na Mheshimiwa Rais, swala la maji, nashukuru tumepata bilioni 2.7 za P4R kwa ajili ya maji. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ya kuzungumza ni mengi, lakini naomba sana soko la Nyakaliro, serikali imewekeza pale milioni 400, lakini soko halifanyi kazi. Na kwa Mheshimiwa Rais, ikiwezekana soko hili liweze kufanya kazi. Naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kivuko cha kwenda Kome, kivuko cha kwenda Kome, TEMESA wanaleta kivuko kipya pale, barabara inatengenezwa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na waadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.